Kali.
Yes.
Kali.
Ah, bwana, mimi bwana niseme bwana ndugu yangu bwana sijui kwani singeomba mwanamke. Maana ningeomba mwanamke mimi inawezekana gari nguvu riziki yangu. Maana kwa uzuri anipate uchanuo. Bwana kiukweli brother YJ nikupe hongera. Hongera mwanangu, hiyo sio kitu kidogo. Chanuo rafiki yangu, mimi nakupenda sana. Unaweza kuona sijui namna gani vile nakutania kwenye mitandao ya kijamii, lakini nakupenda sana. Hii sio kitu kidogo. Brother YJ hongera. Hongera sana. Yaani wewe hujaonga ila umegawa. Kwa sababu vitu vidogo sana kwako. Chanuo hongera. Naomba ombi langu mkosane na wote, sijui mwenye kufanya nini, lakini kutoka hapo naomba ukampe yote au ukampe vyote. Sio masiala. Mwanangu bwana Oja nipigia simu baada mkae na kanifanya hivi na hivi na hivi, kama mwanangu fanya. Chanuo ni msichana mzuri, lakini pia kwenye kari yake pia itampushi. Najua Chanuo ana gari, nishakumwona sijui kama ndio, lakini hii pia itakuwa imemuongezea kitu kikubwa kutokana na hadhi yake. Chanuo ni msanii mkubwa, mimi shabiki yake namkubali sana, lakini Ojee ni bosi wangu, kaka yangu, mimi ni chawa wake. Maisha akinipiga ambaye Ojee nitumie laki, laki mbili. Ila sasa vile unaniuma Ojee, nikupigia simu unapokea huo, usifanye hivyo bwana. Au apokea ana njaa huyo. Usifanye hivyo Ojee. So hongera sana jamani, hongera sana brother Ojee. Wanawake bwana. Sio leo kuna Ojee kesho kutwa na kingasi unampakia itakuwa sio vizuri bwana. Brother Ojee. Asante ndugu yangu pia hongera kwa maki umemheshimisha Chanuo, umeheshimisha Bongo Movie nzima. Yaani maki Bongo Movie zote umetuoa.
Sawa, Chanuo, tuambie bwana kitu kuhusu zawadi, umepokeaje? Kwanza hongera bwana.
Thank you.
Hongera sana. Jambo zito hiyo.
Thank you. Yeah.
Benzi sio kile kuu.
Mm-hmm. Yeah. Sikujua kwanza. Aliniambia tu anatoa dinner. Yeah, so I'm so happy.
Unampenda kweli? Maki
Yeah, unajua nasikia vitu vingi sana kwenye mitandao baby. Wewe ni comment zinakuwa zinaniumiza sana, watu wengi wanaongea kwamba mwanaume wangu ana kitambi. Yeah. Lakini mimi sio mtu wa six pack kama mkali wenu. Naangalia sana malengo yangu. Napenda watu ambao wananipa akili ya maisha.
Naangalia malengo yako, naangalia.
hela.
Naangalia watu wanaonipa akili ya maisha, watu wenye six pack hawatoi akili ya maisha, but watu wana vitambi wanatoa vitu vingi sana kwa sababu wamepitia mengi na wanapambana.
Akili ya maisha hela.
Kelele bwana. Unanisikia? Hivi nani mwenye six pack ukaona anatoa gari kiuhalisia? So, I'm so happy. Na namshukuru sana mwanaume wangu, wanamsema vingi sana kwenye mtandao, lakini hawajui ananipa nini, but leo wataona ni kitu kikubwa sana kanifanyia. Thank you baby. Thank you my husband.
Sawa, Chanuo, wewe ni msanii, mwigizaji na ni mtu maarufu pia. Siku mbili hizi bwana tumeona akiweka kwenye mitandao pia watu wanapea na mazawadi, wengine wanajizawadia, lakini story imekuwa kadi unayo?
Ah!
Bwana kadi iko wapi?
Bwana kwenye kadi hapo naomba nimtetee. Huyu hapo na jina lake. Mimi nikojua anajua anaitwa Chanuo tu, Chanuo Nchakali. Lakini kumbe jina lake bwana ni hii Zaudia Shabani Rajabu. Hili hapa. Zaudia Shabani Rajabu. Kwa ndugu yangu mzee Shabani Rajabu kwa kukabidhi kimwali wake. Bwana mzee, kuna watu wamezaa bwana. Mzee Shabani Rajabu kazaa. Bwana ili hapa kali jamani. Sio kasema kama Gigimane sijui wake Isatambua sijui akasema oh hizo mambo Gigimane bwana.
Wewe kadi mambo kwa ushahidi.
Yeah.
Hizo mambo sio kina Dulvani bwana, hizo mambo kina Juma Lokole bwana, huyu bwana YJ kiboko bwana. Waje ndugu yangu mimi hata paso basi.
YJ, tuambie kidogo bwana kuhusu zawadi, ulifikiria nini na kwani imekuwa ni surprise?
Kadi yako.
Nimemwona mke wangu anapata tabu sana, ndio maana nikaamua kumzawadia zawadi ndogo kama hii.
Hii ndogo baba una hatari.
Ndogo,
Wewe ni mnafiki.
zawadi ndogo sana, lakini nadhani itamfariji.
Yeah. Sisi tumeona tu gari kama ni Benz. Wewe unaweza ukatuambia ni aina gani ya Benz pengine?
Benzi toleo jipya. Benzi toleo jipya na nimeagizia kutoka nje. Kwa hiyo ilivyoingia tu nikafanya process zangu taratibu bila yeye kujua. Lakini nimenunua bei kidogo. Sio sana lakini bei kidogo.
Unaweza ukashare na sisi gharama zake?
Nimenunua 250.
Milioni 250.
Shingapi?
250.
Milioni 250.
Baba hebu una hatari wewe. 250. Mimi haja kulipa hata milioni 1 kwa pamoja sha kulipa. Bosi lazima niseme ukweli mbele ya mkeo hapo.
Iangalie tathmini vizuri kama unaona sema uongo
Lakini laki mbili ngapi? Tunaiona na tumechukua milioni 250.
ni cash taslim.
Yaani umempa demu
Mara nyingi mtu anapomfanyia mpenzi wake kitu kama hiki, kuna kitu ambacho kimemsukuma, yani kuna vitu, je, mtu akiwa haeleweki huwezi ukamfanyia vitu vikubwa kama hivi. Ule msukumo mpaka uko na da, hebu ngoja nimfanyie kitu.
hiyo kiboko hiyo.
Nikwambie kitu, mimi ni mjinga sana kwenye mapenzi.
Chanuo huyo akimkamata mmea watoto.
Alafu ni mtu bwege. Kwa mimi hata mke wangu akinikosea huwaga mapema sana namsamehe. Yani mimi kanikosea lakini mimi ndo namuomba msamaha ili bali aweze kufurahi. Mimi ni chizi.
Sasa ikitokea amekukosea wewe ndo unamwambia msamaha.
Mimi napenda kwanza amani ya moyo. Napenda mke wangu tunafurahi, tuna raha, tunahangaika hivi na hivi.
Huyo Chanuo kafundwa. Kungu huyo.
Tunajua mambo ya mitandao bwana. Leo hii tunapandisha story, Chanuo zawadiwa gari milioni 200, na kabla tutaanza kusema ah, sasa anapewa gari, nyumba anayo, si kwa nini asingemjengea nini?
Sasa maskini hao.
Unajua mambo ya walimwengu tena. Hebu tuachilie.
Na siku zote mtu anajali kitu na maana hana. Angekuwa nacho na anajua kweli hichi kitu ni thamani yake ni hivi, na kuhusu nyumba kila kitu everything. Pia ataona pia zawadi yake. Lazima nimfanyie. Siwezi kumnunulia gari afu nyumba nishindwe. Nyumba kitu kidogo sana mjomba. Kwa hiyo nitamfanyia vitu ambavyo vinapaswa kufanyiwa. Mtoto wa kike apigwi. Mtoto wa kike anabembelezwa kwa pesa. Huyu akilia tu, natoa pesa nampiga nazo. Yaani nikimwona hana raha, naingia ndani natoa dola nampiga nazo uso. Kwa hiyo sipendi kumkuta afanyaje, anaumia au analia.
Au
Muda wote napenda kuwa na furaha, amani.
Amani hapa sana kama chawa hapa. Na msala wangu ukazidi. Amani.
ama sasa Chanuo. Zawadi ndio hiyo bana, baby, kuendesha unaweza, lazima kuendesha unaweza.
Yaani hata kama ningekuwa siwezi, mume wangu ananidekeza sana. So naamini atanipa dereva, yes.
Lazima nikufanyie hivyo.
Ah, kwa sababu ni tofauti na hisi na magari mengine.
Nitampeleka mpaka shule.
Kwa hiyo sio kama IST. Yeah, kwa hiyo kama kuna kitu kitanishinda atanipa dereva. Yeah.
Wewe tunahisi sio kama IST.
Sio magari ya kimaskini.
Ushavuka.
Yeah, muda.
Hatari.
Yeah.
Mara nyingi vikifanyika vitu kama hivi pia tunazungumzia sana comments kwa sababu mashabiki ndio watu ambao mara nyingi wanatutazama wasanii na sisi watu wa media.
Yeah.
Tutasikia sawa, lakini mkiumwa msianze kutuomba misaada.
Tutaomba tu msaada.
Wasubiri, unajua kufa kumeumbiwa. Kwa hiyo kama umeumbiwa kufa utakufa hata kama wakitoa misaada yao. Kwa hiyo wasubiri kwenye hiyo misaada yao kama tutaomba, na huwezi kumwombea binadamu mwenzio magonjwa. Yaani kwa sababu tu kapiga hatua fulani ukamwombea magonjwa. Kwa hiyo kama nikiumwa pia kuna familia yangu. Yeah, na kama nikihitaji msaada wao mwenye huruma atatoa. Asiokuwa na huruma ataacha. Kwa hiyo mimi najivunia kwa hiki kidogo nilichokipata. Kwa atakayefurahia kwa mateso niliyowahi kupitia huko nyuma, basi atafurahia. Kwa ambaye ataumia na ataongea siku nikiumwa, basi Mwenyezi Mungu amtunze kwa sababu yeye hatawahi kuumwa wala kufa. Yeah.
Kwenye jambo jema wanakuwepo wema, lakini wabaya pia wanakuwepo.
Yes, nimepitia mambo mengi.
Wale wachawi na wale wenye husda na
Yaani wenye husda, marafiki zangu walio kuniongelea mabaya, nawaambia sasa hivi namiliki Benz tena kutoka kwa mume wangu.
unamiliki bell.
Kwa hiyo wajipange sana kwa sababu kama kanipa Benz, baby gorofa ipo karibuni. Yeah.
Ukitaka kushindana na kuchana maneno na Chanuo, benzi unayo?
Ukitaka kushindana na mimi una Benz? Yaani rafiki yangu unashindana na mimi, uchawi wako unaweza, mume wako anaweza kununulia Benz?
Sio tu benzi una gari.
Mimi uchawi wangu wanaosema nao, basi mume wangu kamudu kununulia Benz. Kwa mganga mzuri naye au sina?
Ule uchawi wanaokusingizia umefanya, wajue tu umefanya kazi.
Yeah, nimefanya kazi mpaka nimepata Benz, baby wewe uogope. Mimi naogopa mpaka natetemeka mwenzio.
Hatari.
I love you my husband.
I love you too.
Thank you.